Mnapotea, mlikuwa napotea.
Naam, ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, popote pale ulipo, mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Siku ya leo nawaletea tukio ambalo Emo Mbondo Sweden Selile ya Göteborg ambacho imeweza kukifanya. Iliweza kumtembelea mama yetu ambaye alipatwa na msiba hivi karibuni, hivyo imeweza kumtembelea na kwenda kumfariji. Ndio kwa maana tunaonyesha mara kwa mara namna ya kuweza kushirikiana na kuonesha upendo kwa ndugu zetu. Tunashauriwa mara kwa mara kujiunga na vikundi vya Emo Mbondo popote pale tulipo, ukiwepo Marekani, ukiwepo Australia, ukiwepo Sweden, Europe, Africa, popote pale ulipo ukiwa nje ya nchi, ni muhimu sana kujiunga na makundi ya Emo Mbondo kwa sababu yanaonyesha ushirikiano na upendo. Kama tunavyoona kwenye video hii, Emo Mbondo wengi wameweza kukutana asubuhi na wameweza kuacha watoto wao, wameweza kuacha shughuli zao na kwenda kushirikiana katika ile ambalo mmoja kati ya wanamemba aliweza kulipata. Na swala hilo limeonyesha faraja sana kwa aliyepatwa na msiba, na hivyo kwa upande wake na yeye pia ikiweza kutokea kwa mtu mwingine, basi nahisi ataweza kujitoa na kwenda kuangalia wale ambao pia wataweza kupatwa na shida au raha. Hivyo basi tuweze kushirikiana katika kila jambo, tuweze kuonesha upendo, tuoneshe ushirikiano katika kila swala ambalo tuweza kujitokeza, ili tuweze kudumisha ushirikiano wetu na umoja wetu. Babondo Sweden, Selele ya Göteborg, na wapa hongera zao katika hili. Mimi ni Fasto the King kutoka Sweden Gothenburg. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram tunaitwa MBL Online TV. Unaweza kutufuatilia vile vile kwenye mtandao wa TikTok tunaitwa MBL Online TV. Vile vile bila kusahau kwenye mtandao wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Akaunti yetu inaitwa MBL Online TV.
Mukiwanja vivu na kideo chenu cha kutola kutola.
Ibochwa iwe chilongo ini we eto atua ano tatona ola to osijitambulisha kwanza ya kwanza ile ni we ta mwene numba tatona manyewe na abe chose tule bakeni tushitwa onda to tutango jitambulisha betu bosi ili tumanyane bana banao mu bina byangeni zaidi sana na tatiji kama dada ami mwene numba pole kwanza utango jitambulisha
Oshimango kutola kidogo kidogo.
Toa makaratasi eh?
twashi ange atua tuange twashi jitambulisha twamanya na
Karatasi makaratasi
Karatasi cha
ni sabuni.
byangeni na bina byangeni zaidi tubujishe bana tone twamanya mange bale sawa
Nao babocha nayo bai.
bina byangeni zaidi sana mke viti vipo hapo mtaenea
Da. Da. Mzee unapendeza sana.
Kibuchiwa Zaina Kashindi ni mwana wa Balinga Bashiango wetwalunja.
Okole manga ule na bana bangano
Bana batano bana chibanlume wa machiu.
bakolo babula sawa twakanya manga imanya ona ine ono nikibuchi bwa Johnny chane
Endabala ba ahe.
Kama chini
maarufu ini vice president wa kala kunume ini vice president wa mabondo ano ayetewe não faço de presente ano kwa.
ka. Ih. Bana hii.
Sawa, ikivyo tenda kiongozi yao ina nikibuchiwo kibwa barwani ao nambo cha Eliasi Barwani Masemalumani nikyuba nshinjoku oni otumbuka, lakini ine nishikyuba mzaliwa wa Chima yona senina mpaka bino binaola ono kifupi benu ibochwa na malelo longe.
Ndi.
Nikibochiwa Bosoka, nilimona bashinyaka bashilokanjo wetu Bitobolo nikiona Vorgoda.
Sawa.
Kanu malelo. Sawa noge kubuchwa shaona. Nayenge. Nikochiwa. Ni muishi Arida. Ini muishi.
Ilonge njobochiwa Maria ni muishi Konsa.
Tunaendelea.
Na mimi naitwa Esperance, nina familia kubwa tu na watoto watatu. Asante, naishi Etebore.
Ona malizia mama.
Kamera ya Inikyo bochiwa Julienne. Nikiwisha bora.
Bora, okay, asante.
Bwana asifiwe. Ninichobochiwa Teresia Kalenga. Ani eki nishikiwa manya bino banu mama kwa uchobola.
Elfenke.
Nikibochiwa Berta. Nikibochiwa Berta Asunga. Naishi Mwenda.
Asante.
Miwechi? Miwechi longe. Sawa, eni bwe angana ila miwechi eno mbakatuli umwechi.
Sama motorokechi.
Na ino motendano natenda bwe yelombochi eno kundi tole neyo omena nikibuchi bwe ikyo Chirashidi na ni mwishi mboke mubuchi bwa ole komini.
Miwechi nikibuchibwa Asani Kashindi nilenlenga nshe sombo nikwisha lunja okso. Nina machi na mwana umo mwishi Ferryland.
Miwechi omena nikiuchibwa Omari Sanja ni mwana Boros.
Mutorokecha batana. Ushitango yongelea mboka. Tatoa ungo.
Tatoa ungo.
Twawa. Murukire.
Obulabu ya mochi.
Nimeokolea, nimekuja damu ya Yesu, nimeokolea, nimeokoka.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Waisraeli babele moi bwana vita. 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 Waisraeli babele moi bwana vita.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amina.
Ndio, tunashukuru, tunamwalika ndugu John aombee mtu ambaye atakayetupa neno.
Asante Jehova, tunakukaribisha kwa kipindi kama hichi. Bariki sote ambao tuliokusanyika hapa kwa upendo ambao unaojua watoto mmoja wenye kupendana. Asante Baba, ni kipindi cha kumkaribisha ambaye ataweza kutulisha neno. Basi tunakuomba fungua sikio letu na utubariki sisi wote ambao tutakaosikia, na haya ambayo yatakayoingia ndani mwetu yatuguse ili tuyafanyie kazi, sio kwamba tutakayoyasikia yatupite hivi. Asante kwa nguvu ya uwezo wako na uwepo wako. Amen.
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 Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ndio, karibu kwa kutulisha neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bila kukawia, tutakuwa na neno ndogo tu na tutaisoma katika kitabu chetu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 4 mpaka 8, na kichwa cha neno itakuwa tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Ndio kichwa neno. Na Wakorinto wa pili 6 3 6 4. Tutasoma, sijui kama kuna mtu ambaye ana Biblia hapo, tusome hapo.
Basi tutasomea tumsimu.
Yeah. Wakorinto 2 6 anza 4.
Nianze kukata mpaka sisi tunasoma, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika subiri nyingi, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika msiba, katika shida,
Amen. Simamia hapo. Tutaenda polepole. Biblia inasema hapa, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika ziki, katika msiba na katika shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, ni kama hivi tunavyopatikana hapa, ni inaonyesha alama nzuri sana kwa ndugu katika shida, kumwasili ndugu mwenzako katika magumu, katika shida, katika raha, tuwe pamoja kwa umoja tukishirikiana na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inatuambia, inatushauri kwamba kwa sababu utumishi wetu usije ukalaumiwa. Unaweza kulaumiwa namna moja au nyingine. Unaweza kusikia mwenzako yuko na shida, lakini hutajali shida yake, hautajali kujua kama ana shida gani, wala hutaki kusikia. Hizo zote uzikikuwa hali za hivyo, yani utumishi wako unaweza kuwa kama hauna maana yoyote. Ndio maana Wakorinto wanatuambia hapa, kitabu cha Mungu anatuambia, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika ziki na katika misiba, katika shida. Ndio kama hapa tuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaendelea na 5.
katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga.
Amen. Na katika hivi vyote ambavyo vimetajwa hapa, ndio utumishi wetu unakuwa unakamilika. Hawezi kukamilika, hawezi kuwa mtumishi wa kukamilika wakati ndugu zako wanakuwa na maafa, wanakuwa na mambo mengi mengi, sio kama maafa tu, kuna msaada zingine ambayo sio kilio. Kunaweza kuwa msaada mwingine mtu anaweza akawa mgonjwa, kuna msaada nyingine mtu anaweza akawa amezaa, au kuna mambo mengine mengine tu, sio kama kilio. Lakini ndugu kwa pamoja wakikusanyika, wakishangiliana, wanachukuliana kama vile watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Mungu wetu atakuwa pamoja nasi na vile vile atabariki njia zetu na atabariki namna yote tunayoishi, kwa sababu tunashirikiana kwa upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tutaenda 7 hapa, msomaji atasoma 7 tena.
Hakuwahi kuongea kitu kibaya, lakini aligusia mtu ambaye ni kwazo, akasema huyu mtu anastahili kufungwa. Akasema afungwe jiwe la kusagia na atupwe kwenye kilindi cha maji.
Manake Yesu katika mahubiri yake yote alikuwa anasema kusamehe, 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 lakini akafika kwa mtu ambaye ni kwazo. Manake wewe binadamu yoyote makujiepushe kuwa kwazo ya mtu mwingine. Kuwa kwazo ni tabia, ni hali hiyo, ni ndo unaweza kuwa kwazo kwa mtu. Kwa hiyo tujaribu kujiweka sawa, kwa sababu sisi wote ni binadamu, hatujue kesho, hatujue kesho kutwa, na hili ambacho tulifanya hapa ndo kile ambacho linaongelewa hapa katika Korinto. Tuwe watu wavumilivu wenye kuwa na saburi, wenye kujua kuchukuliana. Tuwe watu ambao wanajua kuchukuliana mizigo. Kuchukulia mizigo ni hali ya kumchukulia mtu, maana yake shida ambayo mwenzako anayo ujue kama ni shida yako, na cha pili ujue kusamehe, ni kuchukuliana mizigo. Amefanya hivyo basi hamna shida bwana, hakuna shida. Lakini wewe ndio unaweka weka hapo kuanza asubuhi mpaka jioni, mwaka mzima, mimi na fulani tunakuwa na ile mpaka sasa. Kuna watu wako Sweden lakini wanakuambia mimi na fulani kula Afrika tuweze kuongea, na mwenye yuko Afrika wanasema mimi na fulani siwezi mpigia simu, na hiyo ndio shida. Biblia inatuambia tuwe watu tusio kwazo ya namna lolote, na najua kila mtu amelisikia, ni neno tu, lakini sasa na upanga, kabla ya kukaa, kabla ya kufanya kazi unanolewa, na hii ni sura ya kutunoa. Kila mtu anajiweka kwenye mstari. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Tunashukuru kwa hilo. Najua ni tutaingia kwenye
Unaweza kuwa na mwimbo hata mmoja afu tunamaliza na maombi.
sawa sawa. Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Ndiyo tumesikia na tumefika kwenye kipindi kizuri tu. Sasa mhusika wa nyimbo hayupo. Tuna wa Bukoba leo utaimba, tupe wimbo mmoja, tupe wimbo mmoja mama.
Nima mimi yes.
Huyu maana ane mima lumbako uwe musasa ku ibwa malwacho tangote ya tenge huyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yoyote uonayo
Uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia.
Uko katika yafaa kumwambia Yesu atakuwa
Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
ata
Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukijiliwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana atayasikia. Kwa kuwa kila Kwa kuwa kila
Aombaye
Mwokozi neema yake ataokoka na kiana tamsifu Yesu.
neema yake
Kwa kuwa kila
aombaye neema yake
ataokoka na kiana tamsifu Yesu. Kwa kuwa kila
aombaye.
Mwokozi neema yake ataokoka na kiana tamsifu Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen, amen, amen.
Tunafika kwenye kipindi kizuri na nitaomba
Mama Berta.
Mama Berta, tuombe Mungu.
Hili maana ni jambo zito kwa mwanadamu Yesu. Bado tunakwenda kukualika, shuka na kuweza kuonekana na kuwa faraja kubwa katika nyumba hii. Bwana Yesu, ni wewe peke yako faraja Bwana. Uje Bwana wa faraja. Fariji familia ambayo imeachwa, fariji mama huyu, fariji familia nzima. Bwana Yesu, fariji hata pia hata na kanisa, maana mioyo inakwenda kusononeka Mungu. Bwana Yesu, kuacha ni kuzito, ni kuzito Mungu. Mwanadamu hawezi akaweza peke yake. Tunakualika Mungu, tawala mahali hapa. Shuka na kuweza kutamalaki katika nyumba hii Bwana. Fariji mama wa nyumba hii, fariji watoto, fariji familia mzima. Fariji sisi sote tulikuwa mahali hapa, na tufariji sote Mungu. Mungu wetu, unajua siku ya leo ulikuwa na shabaha na malengo ya siku ya mahali hapa. Utakwenda kutuheshimisha Mungu, utakwenda kutusaidia. Maana ni kipindi kizito kwa mwanadamu. Mambo yanatisha kwa mwanadamu, yanatisha, sio jambo rahisi. Lakini pamoja na wewe Mungu wetu ambaye anaweza yote, acha Mungu ushuke na kuweza kututia nguvu na kutuwezesha. Maana tunakuwa katika safari ya kwenda mbingu, katika safari imejaa miba na michongoma, visiki na nge katika njia. Bila wewe hatutaweza Mungu. Utusaidie Bwana katika dunia hii ya shida na ziki, dunia ya kulia, dunia ya maombolezo, dunia ya huzuni. Oh Yesu, tunakuita Baba yangu, tusaidie katika safari. Asante Mtakatifu, tunatia kundi lote hili mikononi mwako. Acha Mungu sote tubarikiwe pamoja na wewe Yesu Kristo. Acha Mungu tusaidie Bwana, na zaidi ya yote Bwana ukitusaidia kiroho, maana siku tunazo ni siku ngumu, ni siku ngumu kwetu Yesu. Dunia sasa imelewalewa. Oh Yesu we. Dunia imelewalewa kama vile mlevi. Dunia kupasuka inapasuka, dunia kuanguka inaanguka. Baba, tushike mkono tumalize mwendo safari. Tusaidie Bwana katika siku hizi. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mama hapa, wewe simama hapa. Wewe ambo
Ya, toto kala hapa. Hapo ni
Hapana, sio wote. Wote ambao tulikuwa hapa.
Hata kama ni
Uko sawa, sio wote tunaona hapa ndio watu wanayala kule. Twende kufoto kwanza.
Kale hapa eh.
Twende kufoto.
Ya ubi mndafota.
Ili kumushe mino kwanza.
Ndio ukae hapo kumekula sana.
Photographe tolanye sawa o hapana chetu mchana walanya batunte before.
Ngera yele nge. Te on.
Ndikibunda foto mpaka umwisho hii na video.
Namba 11 ya tabebelo ni. Eni eshile ya marehemu.
Yes, Lord. Yes. Touch me. But what's the moyo station? But you have to shi. So kabisa.
Ah, no bini yashile yake, ni yake nchana. Imwa namba 11.
Ne kyosh. Oh, kyosh mi ta. Wow.
Walwala.
Bila bao magari hivi.
Ola diabete oh.
Bia witendela. Wachimba chimba ndio watu wasikatela taha.
Yo, kama yalo oh, kama bile. Bende bashi basha nan sa ino si sa ino se sa sa.
Nsa ye ki ye mwila na ki yo.
Iki eh.
Ki ye. Na kama mwana ashi musukumi na yabo pesa basi.
Mi. Eh, na yo mwana shila utumia miti.
Mwana to
Eh, mwenye take pesa cha malonda na.
tena Tena chibino eh.
Bashito za sala mo pa chuki. Eh, mwenye take pesa cha malonda na.
Mumusala ama mmotenda.
Ni mo na mwe chibi yo mina homo. Yo kama ne bele o kandu atuma kalanga sana ana bona.
Nya.
Mwana alo tu ba bo ba pinu kaba moto to ba kyo olo.